Naam, huenda umeona au umesikia habari ambayo ina trend sana leo mitandaoni ambayo inamhusu Hamisi Mandi almaarufu kama B Dozen, wengine wakimfahamu kwa jina la B12. Na habari iliyopo ni kwamba B Dozen ameachana na waajiri wake wa zamani Clouds Media na kujiunga na EFM. Na habari hiyo ilianza kusambaa baada ya mkurugenzi wa EFM Bwana Francis almaarufu kama Majizo baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram video ambayo iliambatana na maneno yafuatayo: nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote husika kutufikisha hapa. Lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi B Dozen kwenye hii tasnia. Naam, ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba hashtag Twangala amejiunga na EFM Tanzania na TVE Tanzania. Na mafale chini akamalizia na hashtag aliyoandika kwamba Dozen ametua, mwisho wa kunukuu. Pamoja na posti hii ambayo aliposti mkurugenzi wa EFM Bwana Majizo, pia aliambatanisha na video ambayo ilimuonyesha B Dozen mwenyewe akiwa amevalia mavazi meupe. Kutokana na habari hiyo yametokea maswali mengi, wengi wakijiuliza, je, sababu ni nini ya B Dozen kuondoka Clouds Media? Na naweza kusema kwamba ilikuwa mategemeo ya watu wengi kwamba kuhisi kwamba B Dozen ipo siku anaweza kaondoka Clouds Media kutokana kwamba alikuwa ni kiongozi katika kipindi cha XXL. Lakini wengi wamehusianisha habari hii pamoja na habari ambayo ilitrend sana wiki iliyopita ambayo ilionyesha B Dozen akiwa pamoja na watangazaji wenzake katika kipindi cha XXL ambapo B Dozen alionekana akisema kwamba kama mnanisimamisha nisimamisheni tu, lakini Bwana Almasi ameua, akimaanisha Diamond Platnumz.
Simamisha kazi wewe, nisimamisha ile shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasema.
Ameua sana.
Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz ana ugomvi na Clouds Media. So kutokana na maneno ambayo aliyasema B Dozen, maybe inawezekana hiyo nikawa ni sababu pia B Dozen kuondoka Clouds Media. Maybe inawezekana kwamba amemfukuza, lakini hayo ni maneno ambayo hayana uhakika. Naweza kusema kwamba hayana uhakika kutokana na kwamba post yake ambayo ameiposti B Dozen hivi karibuni, ambayo naweza kusema kwamba ni post yake ya kwanza baada ya habari kutokea, ambayo ameandika maneno yafuatayo. Ameandika, it is time, nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho na mnukuu Ruge Mutahaba aliyewahi kusema, kubadilisha mfumo wa mazingira, utafutaji na kukua kitasnia, nadhani halikutakiwa kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila heri. I wish you all the best, mzidi kufungua dunia. Pale mwisho ameweka emoji ya kopa kimaanisha love, lakini vile vile ameweka emoji ya mikono kimaanisha asante. So kutokana na hiyo posti ni majibu tosha kwamba B Dozen hajaondoka kwa ugomvi, bali ni kutokana na kwamba kama alivyosema kwamba anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Asante sana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Chodo. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Sizo TV Online. Asante.